Sijui unapanga mipango gani kwa sasa. Isiwe ni mipango ya kuidhuru familia yangu. Sitakuacha salama.
Nilikuwa naongea na
Sitaki kujua unayezungumza naye ni nani, wala sina haja ya kumjua.
Uko wapi? Sawa, nakuja.
Tangia movie hii inaanza sijawahi kumuona mtu mpuuzi kama Tina. Tina amekuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye hana akili, anafanya vitu kwa mihemuko, anafanya vitu kwa kukurupuka. Laiti kama angekuwa anatulia na kufikiri kwa kina, basi mambo yake mengi sana yangekuwa yananyoka, kwa sababu anapata nafasi nyingi sana ambazo anazichezea na kuzitupa kama hivyo. Lakini kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye humpendi Tina na unatamani Tina aondoke mbali na maisha ya Kevin na Love, basi tuungane kwa pamoja kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Lakini pia mwishoni wa video hii utakwenda kuniachia comment yako kuhusiana na hivi vitu ambavyo ninakuja kukujuza kuhusiana na maisha ya Tina pale ambapo yatazidi kuendelea na itakuwaje mpaka mwisho wake kutoka hapa kwa kina Kevin. Sasa tuliona kabisa kwamba Dennis bwana nafikiri amepata taarifa kwamba Tina anaishi karibu na, yani kwamba Tina anaishi na Kelvin. Kwa hiyo Dennis kitu ambacho anataka kukifanya ni kwamba anataka kumtumia Tina ili kusudi kuhakikisha kwamba mambo yake yanakwenda kunyooka kama yalivyo. Lakini Tina yeye kwa jinsi ambavyo alivyokuwa mjinga, naona kabisa ili dau Tina anakwenda kulikubalia kwa sababu ameshaona kabisa pale nyumbani Kevin hamuelewi, Love pia hamuelewi. Kwa hiyo Tina kitu ambacho atakwenda kukifanya ni kwamba atakubaliana na huu mpango wa Dennis, na ndio ile mara ya mwisho tunamwona Tina anapokea simu ya Dennis na kumwambia kwamba nitakuja tukutane wapi, na akataka wakutane kusudi aweze kumsikiliza Dennis anasemaje. Sasa kama naye Tina atakuwa ni mtu mwenye akili sana, akikumbuka kwamba huyu Dennis ndio mtu ambaye aliweza kumuibia mali zao zote na akawafanya wao washinde njaa, waishi kama wanavyoishi, mama yake awatelekeze. Tina akisema akumbuke vizuri kuhusiana na haya matukio mabaya ambayo Dennis amewafanyia, basi anaweza asimkubalie Dennis. Lakini kwa sababu Tina ni mpuuzi na ana tamaa za pesa, basi atamkubalia Dennis, ndipo ambapo pale atakwenda kuharibu kila upande. Atamkubalia Dennis kwa kufanya kazi ambayo atakuwa ameambiwa, lakini pia huku nyumbani ni kwamba watagundua kwamba Tina anashirikiana na Dennis, na ndo huo huo muda ambao mamake Kevi atachoka kuendelea kupretend kama anampenda Tina, atamfungukia na kumwambia wewe unashirikiana tena na Dennis, nia yako unataka tena kuiharibu familia yetu. Ndipo pale ambapo Kelvin pamoja na Loveness wataamua kumaliza ule mpango wao ambao walikuwa wameupanga na kuweza kumfukuza tena pale nyumbani. Vivyo hivyo kwa Dennis, akishaona yeye ameshakamilisha mpango wake, aidha utakuwa umefanikiwa au haujafanikiwa, ndipo ambapo ataamua kumfukuza Tina na kumwacha Solemba. Kwa hiyo Tina atakuwa amepoteza pande zote mbili kwa tamaa zake za pesa. Kama angekuwa ni mtu mwenye akili sana, ni bora angeendelea tu kutulia kimya hivyo hivyo, aendelee kukaa pale kwa Kevi ili kusudi apate hata chakula, kwa sababu kama tunavyofahamu Tina akiondoka pale kwa Kevi atakuwa hana hata pesa ya kula, hana mahali pa kuishi, wala anakuwa hana chochote kile. Kwa hiyo Tina mimi namshauri sana acheze vizuri, kwa sababu akicheza vibaya anakwenda kupoteza sehemu zote mbili. Sasa kama nawe ni mmoja kati ya mashabiki ambao unatamani kuona Tina anapoteza kwa Dennis lakini pia anapoteza kwa Kevi, tuungane kwa pamoja kwa kucomment hapo chini, wewe unadhani itakuwaje kwamba Tina anakwenda kumkubalia Dennis au hatomkubalia? Ni kwamba kwa sababu mamake Kevi anaonyesha kumpenda kwamba ataamua kumkatalia Dennis. Kwa hiyo tuandike comment yako hapo chini, wewe unavyodhani kwa akili za Tina unavyoziona Tina atakwenda kufanya kitu gani. Lakini la muhimu tu, kama ulikuwa umesahau kusubscribe shabiki yetu, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine.